Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imekabidhiwa mifuko 700 ya simenti pamoja na mifuko 1200 ya chokaa kutoka kwa mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula, ambaye ameitoa kutokana na msaada aliyopata kutoka Kilimanjaro Cement pamoja na Mercantile. Akikabidhi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, katibu wa mbunge Bwana Michael Goyele amesema matunda haya yote yametokana na jitihada za mheshimiwa mbunge katika kutafuta wafadhili ili kusaidia katika mchango wa maendeleo Ilemela.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge naomba kupokea simenti hii pamoja na chokaa, lakini tunatoa shukrani nyingi sana kwa Kilimanjaro Cement ambao wamemfadhili Mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa watu wa ZB Mining ya Transport ambao pia nao wamemfadhili Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kwa pamoja mimi niwashukuru wote, lakini ni mwendelezo wa Mheshimiwa mbunge kujaribu kusaka kila kona kupata misaada kwa ajili ya kuisukuma jimbo letu la Ilemela, lakini pia na halmashauri yote kwa pamoja.
Mifuko hiyo imeelekezwa katika kuongeza nguvu ya ufyatuaji tofali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari. Wakizungumza baada ya kupokea mifuko hiyo, mkurugenzi wa manispaa Ilemela, mstahiki meya pamoja na maafisa elimu wakawa na neno la shukrani.
Ukiona magari mawili haya makubwa kutoka jiji la Tanga. Magari haya yamekuja si kwa sababu nyingine isipokuwa ni mapenzi makubwa ya watu wawili walioko Tanga, Kilimanjaro Cement lakini pia Nelikant. Kilimanjaro Cement hawa ni wazalishaji wa sementi katika taifa letu, lakini wako Tanga, na Nelikant ni wazalishaji wa chokaa ambao pia nao wako Tanga. Tumepokea mifuko 700 kama ulivyoona, nimekabidhiwa mifuko 700 ya simenti kutoka Tanga, kampuni ya Kilimanjaro Cement wamempatia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Mheshimiwa mbunge naye ameitoa kwa halmashauri yake ya Ilemela ambayo ina upungufu mkubwa wa miundombinu ya madarasa lakini pia vyoo katika shule ambazo ziko ndani ya jimbo la Ilemela. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa moyo wake wa kujitoa kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Ilemela. Simenti hii kwetu pamoja na chokaa ina manufaa makubwa sana.
Nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela ndugu naibu waziri nyumba, maendeleo na makazi Dr. Angeline Mabula kwa juhudi zake anazoendelea kufanya katika jimbo hili la Ilemela. Lakini labda niwaambie picha hadi sasa asubuhi ya leo ninapozungumza nanyi, amekwisha toa misaada kama hii kwa shughuli zake zote miaka mitatu iliyopita nyuma, zaidi ya tofali 200,150 kwa takwimu nilizo nazo. Na ukiunganisha na simenti ya leo, mifuko 700 ya simenti na mifuko 600 ya chokaa, itakuwa zaidi ya 250,000. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana anazofanya katika jimbo lake, lakini dhamira kubwa yake, kwa nini anawekeza katika eneo letu la Ilemela? Anasema siku zote katika maisha ya mwanadamu, ukitaka nchi iendelee au taifa lolote, ni lazima tuwekeze kwenye sekta ya elimu.
Kwa upande wa elimu ya sekondari, kimsingi kutokana na ongezeko kubwa la ufaulu kwa mwaka 2018 ambapo takribani watoto 8,641 wamefaulu ambao wanastahili kuingia kwenye shule za kata. Uwezo wa halmashauri ulikuwa ni kuchukua watoto katika vyumba 86, takribani watoto 3,500. Kwa hiyo kuna ongezeko la watoto karibia 4,000 na ambao wanahitaji kuweza kuwa na vyumba vingine. Sasa ongezeko la wanafunzi hawa limesababisha kuwa na uhaba wa takriban vyumba 341 kwa sababu hawa 4,000 tu wanahitaji vyumba takriban 121. Sasa kwa zawadi ama msaada huu wa mifuko ya simenti na hamasa ambapo iko katika kila kata, kwa sababu katika kila kata sasa hivi wananchi wamehamasika, wanajenga misingi ya kuongezea vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto hao 4,000 ili kuhakikisha watoto wote wanapata nafasi nzuri ya kuweza kujisomea.
Kwa upande wa miundombinu, kwa upande wa shule za msingi na bado kuna upungufu pia, pamoja na kwamba sasa hivi inaonekana sekondari tatizo limekuwa kubwa zaidi, lakini bado hata shule za msingi tatizo lipo, kwa sababu tuna upungufu wa takribani Vyumba 1200 kama sijakosea. Tuendelee kuomba tu Mheshimiwa mbunge kama jitihada zake zilivyo, aendelee kusaidia jimbo lake ili Wanailemela wapate matukio mazuri katika ufanisi wa kielimu.
Akiwa katika eneo husika la ufyatuaji tofali ambapo haswa msaada huu umepelekwa kwa ajili ya matumizi hayo, mwakilishi wa Merchant Line Bwana John X Joy amesema huu ni mwanzo tu, lakini wapo tayari kuendelea kutoa msaada kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za maendeleo Ilemela.
Unajua ukweli, Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tizama. Katika hali halisi ya sasa hivi huwezi kuifananisha na nyakati zote zile tulizopitia. Mimi nipende tu kusema kweli tuna saluti sisi kwamba kazi inafanyika, na sisi ndio maana unaona kampuni inatoa msaada kulingana na jinsi mtu anavyokuja anajieleza, kwa sababu tunaamini kile kitu kinakwenda sehemu yenyewe, na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe kushuhudia huu mzigo ukiwa unashuka site panapohusika. Lakini pia nimshukuru naye mbunge kwa sababu anajitahidi sana kutetea ili jimbo, kwa sababu si rahisi. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akaa anakuja tu anaongea anamaliza, lakini mtu mfuatiliaji kutoa magari Tanga kuyaleta hapa ni kwa juhudi zake vile vile.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto,